Karibu tuangalie Agosti 23 hii leo, nini ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali kurasa wa mbele, na tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa, Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji, amwagiza katibu mkuu amwandikie Rais Samia kuhusu suala hilo. Tume ya Haki za Binadamu kufanyia uchunguzi matukio 80 mikoa 15. Azungumzia sakata la Ngorongoro akitaka serikali ijadiliane na wananchi, na amenukuliwa hapa sehemu ya kile alichokisema, lakini kubwa ni kutaka tume hiyo kuchunguza kuhusiana na madai haya ya watu kutekwa na kupotea katika mikoa takriban 15.
Kabisa na imekuwa changamoto kubwa, watu wamekuwa na wasiwasi katika maeneo mbalimbali. Kule mkoani Simiyu tumeona kilichotokea. Watu wamekwenda, wananchi wamekusanyika, wamekwenda kwenye kituo cha polisi, kwenye vituo vya polisi. Tumeona vurugu zilizotokea ambazo zimegharimu pia uhai wa kijana mmoja na wengine kujeruhiwa.
Kijana.
Kwa hiyo inaonekana kwamba jeshi la polisi linatakiwa lijitathmini, lione ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili wananchi ambao wanaanza kupoteza imani warejeshe imani yao kwa jeshi la polisi kwamba linaweza kuwalinda. Kwa sababu wakati mwingine jeshi la polisi linatajwa, baadhi ya watu wanalitaja kuhusika na ama kuwachukua watu kuwashikilia bila kutoa. Inawezekana hawajatekwa, wameshikiliwa kwenye moja kati ya kituo cha polisi, lakini ndugu wa mtuhumiwa hawana taarifa, hawajui ndugu yao walipo.
Hawana taarifa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe ili kuweka utulivu na amani katika maeneo yetu, lakini pia kufanya wananchi wawe na imani na jeshi la polisi.
Ni muhimu ikizingatiwa pia kila mmoja anakuwa na haki hata baada ya kukamatwa kwa madai hayo ambayo yamekuwepo, kutoa taarifa kwa mtu wake wa karibu.
Yes.
Mbali na taarifa hiyo kubwa, zipo taarifa nyingine ikiwemo Othman asema mabadiliko yafanyike jeshi la polisi, na ndilo ambalo limeelezwa hapo. Ikiwa chama cha ACT Wazalendo kimemtaka Rais Samia kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai ya kubadilisha mfumo wa jeshi la polisi. Kesi mauaji ya Simwe, korti yazuia kuwataja mashahidi. Utapata katika ukurasa wa 3. Na TMA yatabiri upungufu wa mvua za vuli pamoja na maradhi.
Haya, sawa, ni taarifa ambazo zinapatikana hapo, lakini tuangalie gazeti la Nipashe ambalo kubwa lenyewe linaandika, kabla ya Nipashe Majira linaandika kuhusu Chadema ya mshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Hali pia ambayo iliyoko kwa Ngorongoro sio nzuri. Tumeona wananchi wakikusanyika na wengine pia na tumeona pia maandamano ambayo yamepangwa. Kwa ni vizuri na tumesikia wananchi pale wakisema wanahitaji kwenda wanamhitaji rais kwenda kutoa kauli kuhusiana na jambo hilo. Wananchi wa Ngorongoro wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuhusiana na hilo. Lakini jambo lingine ni kuhusu Dr. Mpango asema uwekezaji sekta ya umwagiliaji kuandika historia. Madaktari wa DRC waja kujifunza JKCI. Papa atoa wito wa amani duniani. Tanzania tuna fursa nyingi za utalii, maneno ya Kassim Majaliwa. Profesa Kitila asisitiza uchumi wa viwanda. Jaji aridhia ombi la DPP kesi ya masuala ya mtoto, kesi ya mauaji ya mtoto albino. Tapata zaidi taarifa hiyo pia, lakini pia gazeti la ukiachana gazeti la Majira, tuangalie gazeti lingine tuone taarifa kubwa. Uhuru.
Naam, katika Uhuru kubwa lenyewe linasema Dodoma yatajwa kuwa na fursa lukuki kiuchumi.
Yes, Dr. Mpango ahitimisha ziara ya kikazi, awataka wananchi na wawekezaji kuzichangamkia, ainisha uwepo wa fursa za kilimo cha zaituni, komamanga na uwepo wa madini ya kimkakati. Kuna taarifa nyingine kuhusiana na atafutwa kwa kumtoboa macho mtalaka. Wewe imetokea Shinyanga huko ambako mkazi wa mtaa wa Ndala Poshija anatafutwa kwa tuhuma za kumtoboa macho kwa kitu chenye ncha kali mtalaka wake mkazi wa kijiji cha Kundikiri na kumsababishia majeraha kabla ya kutokomea kusikojulikana. Waziri Mkuu Majaliwa ataka fursa zitumike kuongeza watalii wa ndani na nje. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yafanya uchunguzi kupotea kwa watu nchini. TMA yatangaza msimu mpya wa mvua za vuli, wananchi Ngorongoro wahama. Dr. Nchimbi ziarani China, binti aliyebakwa na kulawitiwa atoa ushahidi.
Zaidi katika ukurasa wa 5. Na sasa tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa katika gazeti la Habari Leo. Kubwa ni FAO yaandika fursa masoko 14 ya mazao.
Mpango agiza vyuo vishirikishwe BBT. Binti wa Yombo asimulia kilichotokea Dodoma. Wengine 367 wahama Ngorongoro. Polisi da wakerwa vigodoro na kucheza nusu uchi. Majaliwa asema tuzitumie fursa kuongeza watalii. Tume yachunguza watu kupotea mikoa 15. Na wakulima na wafugaji wahadharishwa upungufu wa mvua.
Haya, na ndiyo kubwa katika gazeti la Habari Leo. Tuangalie sasa gazeti la Zanzibar Leo ambalo lenyewe linaandika kuhusu Dr. Mwinyi asema serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu, asema lengo ni kuzalisha wataalamu wa fani mbalimbali. Wananchi wakasirishwa ununuzi wa ndege ya Rais Nigeria. Azma ya kuifungua Pemba kiuchumi iko pale pale, maneno ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Na sasa tukiwa tunahitimisha, tuangalie gazeti la Nipashe ambalo kubwa limeandika kuhusu vijana kujirekodi video chafu ni janga, ufuatiliaji wa jeshi wabaini mambo ya kutisha. Ni janga kubwa kweli kweli. Mpango asema puuzeni dhana ya ukame Dodoma, mkoa huu una fursa tele. Wakati akiwa ziarani huko, Mbowe asema Rais Samia aunda tume ichunguze watu kupotea pamoja na masuala ya utekaji. ACT yakosoa vikali karipio la kamishna polisi. Ajali ya basi na lori ilivyokatisha uhai wa watu 4. Mamlaka ya hali ya hewa yasema kutakuwa na uhaba wa mvua, kwa hiyo kuweni na tahadhari. Haya, tunakamilisha hivyo.